Diego.
Ndiyo.
Hivi kwa nini Popa wakuita Captain Diego na Popa? Haya majina yote mawili yalitoka wapi haya? Na Samagol matatu. Captain Diego ukitaja ni Mbwana Samatta. Popa ni Mbwana Samatta. Samagol ni Mbwana Samatta. Haya majina matatu yametoka wapi?
Haya majina matatu yote ni nicknames nazipata kutoka kwa watu. Na jina ambalo lilitangulia ni Popa. Miaka mingi sana kabla hata sijaanza kucheza ligi daraja la kwanza. Kipindi hicho nacheza mtaani na timu yangu ya Kimbangulile. Kulikuwa kuna mchezaji mmoja, nadhani alishakuwa ligi kuu kipindi hicho, alikuwa anaitwa Popa. Kwa hiyo ndo wakanigonga na hilo jina kipindi cha nyuma, sikujua sababu.
Ukaitwa Popa sasa.
Sasa wakanipachika hilo la Popa, likafata la Bobani. Bobani pia nimeshawahi kuitwa na mpaka leo kuna watu still mtaani wananiita jina la Bobani ambalo ni la Haruna Moshi Bobani.
Kuita Bomba.
Jina la Samagol nililipata Kongo. Kuna kipindi cha kati hapa iliingia hii ya fulani goal na vitu kama hivyo. Kwa mashabiki wa TP Mazembe ndio walionipachika jina la Samagol.
Sama.
Ila jina la Diego ili nilijipachika mwenyewe kwa sababu ya kipindi mnyama Diego Costa wakati yuko Chelsea, wakati anafanya unyama, nilikuwa navutiwa sana na staili yake ya kucheza.
Uko Chelsea.
Kwanza mkorofi, lakini anaweza kuifanya kazi. Kwa hiyo ndo nikaanzaga kujiita Diego, Diego, Diego.
Sasa kufunga sana.
Kwa hiyo hivyo, wengine wakaunganisha na captain wa timu ya taifa, ndio ikaja hiyo Captain Diego.
Ko ukafika hapo. Sawa. Sasa tuko hapo hapo pia kuzungumza. Kila mtu hapa ana mtu wake ambaye anamhesabu ameianzisha safari yake ya mpira. Wewe tunaweza tukazungumza kwanza, huwa zinaanza kwenye familia. Yaani familia lazima isupport mchongo. Kwa mabana George, una kipaji cha utangazaji, kuna mtu atakuwa alikusupport kwenye familia, ukiachana kwanza na watu wa nje. Mimi nataka kwanza tuzungumze hapa kwenye familia. Hapa alafu tutakuja kuzungumza nje kama ni coach, kama ni nani ambaye amekutoa, sababu kuna wengi wanazungumza, kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya majina yanatajwa kama ameplay part kubwa sana kwako. Tuzungumze hapa kwako kwanza kwenye familia kwamba nani aligundua una talent ya mpira na akakusupport mpaka sasa mitaa ikakutambua, dunia ikakufahamu sasa.
Kwetu kuanzia mzee wangu pamoja na mablaza wote watano, sababu mimi ni wa sita nyumbani kwetu, wote walikuwa wanacheza mpira, yani wote ni talent. Nafikiri sikubahatika kukutana na mzee wangu, atakupa stori zake za jinsi ambavyo alikuwa anacheza kitambo, timu ya taifa na hivyo timu ya polisi.
Alikuwa anacheza.
Mablaza zangu wote nimewashuhudia wakiwa wanacheza mpira, japo wengi walibidi wabadilike kutafuta kazi, wengi wamepata ajira kupitia kwenye mpira, kwa wakaacha mpira na kuendelea kufanya kazi. Aliye naweza kusema aliyetambua kipaji changu, kwa sababu normally unaanzia mtaani ile barabarani na nini, zile unaanza kupiga mandondo. Alikuwa mzee mmoja anaitwa Jamali Kisongo, ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa timu ya Mbagala Market. Ndo ambaye alinivuta kutoka Kimbangulile ambako huko tulikuwa tunapiga yale mandondo na vitu kama hivyo. Alinivuta kutoka Kimbangulile na kunipeleka moja kwa moja katika timu ya Mbagala Market. Kwa hiyo mzee naweza kusema ndo ambaye alinionesha njia, akanisukuma kusema okay, ligi daraja la pili twende hapo mpaka tukapanda, tukafika kwenye African Lyon, then kwenda Simba na kuendelea. Yeah.
Sawa. Umezungumza hapa kutoka Kimbangulile kuja Mbagala Market, Africa Lyon, Simba. Kabla hatujakuja hapa kwenye Simba hapa kwa sababu kuna story hapa kidogo. Kabla ya kuja Simba tuzungumze. Kuna changamoto ambayo uliwahi kuipitia sasa ukahisi kwamba hii sasa huenda ingesababisha niache soka. Watu wamekuwa wanazungumza kuhusiana na masuala ya rushwa wakati mkiwa vijana wadogo mnatafuta sehemu ya kutoka, kumekuwa na swala la rushwa kwa mabana, lipa kidogo ucheze, mara fanya hivi ili iwe hivi, mwingine sikupangi kama utofanya hivi. Kuna changamoto yote uliyopitia wakati sasa unajitafuta mpaka kufikia hapo Mbagala Market?
Hapana, hapana, sijawahi kukutana na changamoto yoyote ya kusema kwamba hii iliweza kusababisha mimi niachane na mpira. Kwa sababu katika vitu ambavyo navipenda, yani sio toka kipindi hicho ila mpaka leo ni kucheza mpira. Mi ni mshabiki wa mpira. Ukiondoa kuucheza, lakini ni mshabiki wa mpira.
Kwa kila popote mpira unapochezwa, mimi mara nyingi hupendelea kuangalia na ikiwezekana kuucheza. Kwa hakukuwa na ukakasi wowote ambao ungesema "Ah, hapana, ngoja niache mpira." Hapana, haikuwahi kutokea.
Kwa hiyo ilikuwa
Ulikuwa una enjoy tu maisha yako.
Mimi nilikuwa na enjoy, yani hiyo ni passion.
Lakini kuna jambo hata mimi nakumbuka, unajua bana, hizi kwenye timu zetu hizi masuala ya mikataba. Juzi umemsikia bana, siku hizi tunamuita kiziwanda cha taifa yule.
Faisal.
Foseli. Kuna mama mmoja alimuita Foseli.
Kiziwanda chetu, yani mtoto wa mwisho wa taifa. Kuna masuala ya mikataba, wachezaji sijui wapewe hela zile ambazo unakuwa umeidiwa labda kipindi cha kusaini na nini kwako, kwa sababu najua umetoka kutoka Mbagala Market, umeenda Simba, kutoka Simba kwenda TP Mazembe, umeenda
Ndio.
Genk.
Ulaya.
Na hata kabla hujaenda hapo George, na yeye mwenyewe pia Popa ana hiyo scenario. Miaka 2011 wakati anatoka African Lyon kwenda Simba.
Ndio.
Kwenda Simba.
Naye pia ana hicho kitu, aliwahi kugoma kucheza Simba kwa sababu ya masuala ya mikataba.
Bana ili
Ni sahihi, nafikiri sikujiunga na timu kwa muda wa nusu msimu kwa sababu ya kutokutimiziwa baadhi ya mahitaji ambayo tulikubaliana katika mkataba. Vipengele havikutimizwa. Na ilikuwa ni simple sana. Unajua mara nyingi struggle zinakufundisha vitu, zinakufungulia dunia. Wakati niko Mbagala, zile struggle za kugombania magari, kupambana kwenye madaladala, nilijiambia kwamba yes, siku moja nikija
Bana Mbagala magari yanajaza haya.
Tia sana dirishani.
kufanikiwa, kitu cha kwanza ambacho nitajaribu kuwa nacho ni usafiri binafsi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hii purukushani, mwisho wa siku unajikuta vinoti noti vyako watu wameparusa na vitu kama hivyo. Ushawahi kupigwa mara mbili mara tatu.
Kwenye daladala umeibiwa, umeweka kwenye wallet nini watu wanapita navyo.
Unagombania daladala, unaenda zako mazoezini, watu wanapita nayo. Kwa hiyo ilivyotokea bahati ile ya kwamba Simba wanataka kunisign, mimi sikuangaliaga hela kusema ukweli kabisa. Nilimwambia mtu ambaye alikuwa ananisimamia, mimi naomba nipate cha kwanza usafiri, kwa sababu hizi purukushani na hivyo unacheza Simba inakuwa tena haileti picha nzuri, umeona.
Gari. Sio eti.
Kwa hiyo hicho ndio nilicho demand cha kwanza.
Kwa ulichoomba kwanza ni gari, usafiri.
Kwanza ni usafiri, na sikusema usafiri wa aina gani.
Uliambia tu usafiri.
Mimi nataka usafiri, nilisema ni gari, lakini sikusema gari ya aina gani.
Wewe uliambia tu
Yaani sikutoa proposal ya gari ya bei kubwa au gari ya bei ndogo.
au
Ilikuwa ni usafiri ambao utaniwezesha mimi kutoka nyumbani kwenda mazoezini na kufika on time. Kwa sababu nakumbuka mimi nilikuwa natoka nyumbani saa 10 kwenda mazoezini Taifa, uwanja wa Taifa wa zamani Uhuru.
Wa zamani Uhuru.
Nilikuwa natoka nyumbani saa 10 usiku kwa hofu ya kuchelewa kwenda mazoezini.
Hakuchelewa.
Mara nyingi kocha Patrick Phiri ambaye alikuwa kocha wa Simba kipindi kile, Mzambia, alikuwa ananikuta nimelala kwenye majukwaa ya uwanja wa Uhuru nikisubiria saa 12 mazoezi yaanze.
Mzambia huyo. Wake.
Mara nyingi alikuwa ananikuta nimelala pale kwa sababu ya kuwahi. Nilikuwa nahofia kuchelewa, lakini nikajikuta nawahi nusu saa, dakika 45, lisali moja kabla ya mazoezi.
Kiasi ambacho bado
Kwa hiyo unakuwa na usingizi, inabidi ulale.
na bado na usingizi.
Kwa hiyo alikuwa ananikuta mara nyingi sana nimelala katika mabenchi ya uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo cha kwanza nilidemand gari. Lakini watu waliokuwa wananisimamia wakasema kuwe na kiasi kidogo cha pesa. Kwa hiyo makubaliano yalikuwa nipate milioni 7.5 kipindi kile pamoja na usafiri. So haikuwa shida kupata milioni 7.5 ambayo iliwekwa moja kwa moja katika account.
Na nusu.
And then nikawa nasubiri usafiri kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha dirisha la usajili na timu ilikuwa bado haijaanza mazoezi. Kwa hiyo waliweka deadline kwamba ilikuwa nafikiri tarehe 31 August inabidi niwe nimeshapewa usafiri ili mazoezi yatakapoanza niwe niko vizuri. Lakini mpaka ilifika tarehe 31 sikupata usafiri. Kwa hiyo hivyo na ujana ikabidi tu hapana, naomba hapana, hakuna mtu yoyote aliyenishauri.
Ukagoma kwanza. Ulishauriwa au mwenyewe tu ukasema?
Most of the people walikuwa wananishauri niende nikaanze nikajoin kwa sababu gari nitapata.
Ukaona ukacheze.
Lakini akili yangu ilikuwa inaniambia hapana, hamjui struggles, hamjui jinsi gani nateseka kudandia madaladala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama niliomba na tukakubaliana kwamba watanipa, nilikuwa naomba wanipe and then mimi nifanye kazi yao. Hivyo, kwa hiyo nilijiunga na timu mwezi wa kwanza Badala ya mwezi wa 8 kama ambavyo kulikuwa na matarajio.
Ilivyokuwa
Yes.
Kwa hiyo walivyoweka gari ndo ukaripoti kazini.
Actually sikupata gari kama ambavyo ilikuwa inasemwa, kwa sababu baada ya kukaa sana nyumbani, na uzuri nilikuwa napata bahati ya kukutana na viongozi. Tukawa tunakutana na kuzungumza kwamba viongozi wa Simba mara nyingi nilikuwa nakutana naye alikuwa ni Kaburu, Godfrey Nyange Kaburu, maeneo ya mitaa ya Lumumba ndo nilikuwa nakutana naye mara nyingi pale. Kipindi ambacho mimi nimegoma, lakini alikuwa anakubali kukaa na mimi tukazungumza.
Mnajenga
Tunayajenga kwamba we njoo, usafiri utapata na vitu kama hivyo.
tamaliza.
Kama mara mbili mara tatu tukawa tunashindwana, bana mimi siwezi kuja, naomba mnitimizie ili niweze kufanya kazi vizuri kwa uhuru na vitu kama hivyo. Lakini baadaye, baada ya kuona ushawishi umekuwa mkubwa, ndo nikajiunga na timu kwa ajili ya mazoezi mwezi wa kwanza ni 2011, na nikaanza mazoezi. Kitu kizuri ni baada ya kama mwezi mmoja ndio nilikuja kukabidhiwa gari.
Kapata gari.
Nikapata gari.
Ilikuwa ndika gani?
Pajero short gani sijui wanaziita ile ya mlango mmoja ile.
Sio mbaya kidogo. First car umepata Pajero. Ba mwanangu Abdi Chembea. First car hii ai first car yake ilikuwa sio mbaya, alicontrol kwa kapteni.
Anayo. Anayo Chembea. Na alitembea. Nasikia alikuwa anasukuma sana.
Alicontrol kwa kapteni.
Baadaye ilipushi. Sasa.
Bwana Jahazi, tuko na Mbwana Samatta tunapiga story, tuko zetu live hapa Azam Complex na jambo ni mengi. Sisi ni timu Samatta tayari tushajipembenua kwa namna hiyo. Jambo ni kesho tutaliongelea vizuri mdogo mdogo mpaka mida saa 3. Msisahau shilingi 800,000 leo inatoka na milioni 10 pia, 800,000 na milioni 10 leo leo, 800,000 mida saa 2 dakika 57, milioni 10 ni kuanzia saa 3 mpaka mida saa 5.
Saa 3 mpaka 5.
Hahitaji rocket science, hahitaji uwe una uwezo wa kucheza kama center forward sijui uwe tu una miaka 18 na uwe ni mteja wa Airtel Money, M-Pesa, Tigo Pesa na Halo Pesa. Unafanya malipo kwenye namba ya kampuni ambayo ni 321333, kumbukumbu namba unaandika neno pesa.